Mgeni rasmi anashuka hapa, viongozi wetu wanashuka hapa. Haya, bodaboda safi pia.
Haya, vigelegele, vigelegele. Asante sana ngoma. Kama tulivyopatana, asante. Hivyo hivyo, mtoto usiogope. Asante. Karibu ndani. Naomba tupigie.
Katujengea uwanja mkubwa wa mpira wa miguu, daraja la Mkapa, Rufiji na Masasi, kuimarisha uchumi wa Watanzania, kuanzisha TRA kwa ajili ya kukusanya mapato Tanzania oye. Alijenga barabara kuunganisha mikoa yote ya Tanzania na nchi jirani, hospitali ya moyo Muhimbili na daraja Kigamboni. Rais Kikwete alifanya kazi kubwa. Rais Kikwete.
Tuliwakaribisha vijana wawili toka Chama cha Mapinduzi. Karibuni, wapo waliowakilisha vijana wenzao. Chipukizi, chipukizi, chipukizi. Wao, safi kabisa. Nashukuru sana. Tulimkaribisha mkulima, mwakilishi wa wakulima Protas Mlengule, kama yupo, atakuwa yuko njiani anakuja.
Wewe watapasuka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tafadhali karibu.
CCM oye!
Bado sijasikia CCM oye! Utalingolo oye! Mheshimiwa diwani wetu Mpete oye! Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepewa nafasi moja ya kufanya utambulisho kwa ajili ya sisi kama Chama cha Mapinduzi. Tulikuwa tumealikwa kwenye tukio hili la kusoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kata ya Utalingolo ambayo inasomwa rasmi na Mheshimiwa diwani wa kata ya Utalingolo Erasto Mpete. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo pia tulitarajia kuambatana na wajumbe wenzetu wa kamati ya siasa, lakini wengine wako njiani, tumetangulia wawili pamoja na wajumbe wengine walioko ngazi ya kata. Lakini kwa namna ya pekee nimtambulishe sasa mkuu wa msafara ambaye amekuja badala ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ataongea baadaye, kijana wetu mwenyekiti wa vijana Eliki Ngole, mwenyekiti wa vijana wilaya ya Njombe.
Tumethubutu na tumeweza.
Asante sana. Pamoja na mimi tumeambatana pia na mwenezi wa kata ya Njombe mjini. Asante sana. Lakini pamoja tena tumeambatana na kutoka jumuiya ya wazazi, tumeambatana na Comrade Kiswaga, mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi. Asante sana. Lakini pia tumeambatana na mwenyekiti wa UWT kata ya Njombe mjini, dada Sofia Mpete.
Tumethubutu na tumeweza.
Asante sana. Lakini tumeambatana pia na mjumbe wa kamati ya siasa kutoka kata ya Njombe mjini, naye naomba pia apunge mkono. Na mimi naitwa Beatrice Malekela, mwenyekiti wa UWT wilaya ya Njombe. Mbona mjanipigia makofi jamani? Lakini pamoja sisi sote pia tumeambatana na mgeni rasmi ambaye pia ni kamisa wa chama, yeye pia ni mjumbe mwenzetu wa kamati ya siasa, yeye atapata nafasi baadaye, lakini naomba tumpigie makofi kwa tukio hili.
Makofi mengi mengi kwa mgeni rasmi wetu namna hiyo.
Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, asante sana. Nashukuru.
Makofi mengi mengi tena tafadhali. DJ wainue wageni waalikwa dakika moja.
Tumethubutu na tumeweza.
Naomba tusimame namna hiyo. Tusimame tupunge mikono kwa viongozi wetu.
Watasoma namba.
Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au ndugu yake na lockdown, hayupo Tanzania. Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au ndugu yake na lockdown, hayupo Tanzania.
Asante DJ. Tutakesha.
Naomba uje huku, naomba uje huku. Wanawake mpo?
Yeah.
Asante sana.
Asante.
Huyu ni Mama Mpete, ndiye anayemfanya Mpete afanye vizuri kwenye kata yake. Ndiye anayemfanya Mpete amke asubuhi akiwa na tabasamu. Ndiye anayemfanya Mpete aonekane bingwa kwa kata ya Utalingolo.
Yeah.
Ndiye anayemfanya Mpete ang'are wakati wote. Mama Mpete oye! Asante sana.
Asante sana mheshimiwa mwenyekiti UWT.
Yeah. Yeah.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu, kama mwenyekiti, kaimu mwenyekiti wa CCM kata ya Utalingolo, kwanza kabisa nimefurahi wajumbe Kufika kwenu kwenye mkutano mkuu ambao mwenyekiti wetu wa halmashauri ya mji, diwani wa kata ya Utalingolo, anakwenda kutuelekeza yale yaliyofanyika kwa wakati wake. Pigeni makofi.
Yeah.
Hayo yote yamefanyika ndani ya miaka 5, na nina imani sisi kama chama tunamtuma afanye miaka 5 tena yale ambayo yatakwenda kufanana na yaliyofanyika ndani ya miaka 5 iliyopita. Nina imani kubwa wana Utalingolo kama kata, sisi tunapenda watu wachapakazi. Watu wanaopenda kugombana kwenye kata yetu hatuwataki. Sisi kama chama hatutangazi nia ya kugombana, tunatangaza nia ya maendeleo kwenye kata yetu.
Yeah.
CCM hoye! Nitambue kwanza kabisa uwepo wa viongozi wa kata, tukianza na Mheshimiwa diwani kama mwenyekiti wa halmashauri ya mji, nikitambua uwepo wa viongozi wa matawi, tawi la Mfereke, Utalingolo, Ihalula na Nole, lakini pia natambua uwepo wa mabalozi wote ambao mmekuja kujumuika nasi hapa, lakini nitambue uwepo wa viongozi madiwani toka kata jirani, lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa matawi mbalimbali, tukianza na Umoja wa Vijana, Jumuiya ya Wazazi, UWT kata. Niwashukuru sana kuwepo kwenu hapa. Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye amekubali kuja kuungana nasi kwenye tukio hili la leo. Karibu sana. Lakini pia nitambue uwepo wa Mama Mpete ambaye ndiye anayefanya hili dume tunalolimia sisi liweze kuwa na nguvu vizuri. Tumpongeze sana, maana angefanya uzembe wa kulisha lisingeweza kulima. Asante sana mama. Kwa kweli mimi kama mwenyekiti kaimu ninapenda niseme rasmi, mkutano umefunguliwa. Twende tupitie yale ambayo mheshimiwa ameyafanya na tuweze kumpongeza yale ambayo ameyafanya na tuweze kumwagiza ayafanye mengine zaidi ya haya. Asanteni sana, mkutano umefunguliwa.
Makofi mengi mengi tafadhali. Asante. CCM oye! Makamu mwenyekiti. Oh, no, sio makamu. Kaimu mwenyekiti. Oye! Mimi mbona siona tofauti ya kaimu na mwenyekiti? Nyinyi mmeiona tofauti? Anatosha hatoshi? Unajua kuna vitu vingine msio mnajaribu. Mnaweza mkajaribu ndo hayo. Maisha yamenyoka. Na kwa jinsi ya kauli ya mwenyekiti sina mashaka. Abaki mpaka tutakapomaliza shughuli mwezi wa 10. Sijasema mimi, kaimu mwenyekiti amesema tunataka wachapakazi. Hatuhamasishi ugomvi Utalingolo. Unatisha rafiki yangu. Kwa sababu tu ni mkutano wa chama, ingekuwa kwenye yale mambo yetu ningekupiga hata Msimbazi. Kwa sababu umetoa bonge ya kauli, yani watu lazima waelewe. Hapa tunataka maendeleo. Na hakuna maendeleo nje ya Mpete. Yeah. Mpete oye! Kumbukeni kauli yangu ya asubuhi niliwaambia. Si mlisikia? Tunza sana hiyo. Asikudanganye mtu. Baada ya ufunguzi tutaendelea kuwatambulisha wageni wanaoendelea kuja. Hii siku leo sio ya kitoto hata kidogo. Wageni ni wengi kweli kweli.
Sekondari yetu ya
Haya, pole pole twende tukakae tuone. Mpete juu, juu, juu zaidi. Mpete juu, juu.
Hawataweza kushindana naye Mpete, hawataweza. Wapinzani hawawezi
Yeah.
Oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye unamwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Anthony Mtaka, Waheshimiwa viongozi mbalimbali wakiwemo wajumbe wa kamati ya siasa kiuwakilishi, wajumbe wa kamati ya siasa ngazi ya kata na matawi yote. Nitambue uwepo wa waheshimiwa madiwani wenzangu ambao mmefika. Ninaamini mtakuwa mmefanya uwakilishi mzuri kwa wale ambao watafika baadaye. Waheshimiwa wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Utalingolo, lakini nitambue uwepo wa viongozi wenzangu, viongozi wa serikali ngazi ya kata wakiwa wameongozwa na mtendaji hodari kabisa, mtendaji kata wetu ndugu Lenatus Mgani, pamoja na watumishi wote ngazi ya kata, ngazi ya vijiji. Lakini nitambue uwepo wa wazee maarufu, tumewatambua uwepo wenu, tumeshindwa kuwaita kwa wingi, basi tutambue nyinyi mmewakilisha wazee wa kata nzima. Mtambue wadau mbalimbali ambao wamefika katika huu mkutano wetu, lakini wananchi wote wa kata ya Utalingolo bila kuwaacha mabalozi. Mabalozi hoye! Mabalozi hoye! Hawa ndo msingi wa maendeleo kwa nchi yetu na kata yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, niombe kusema itifaki iwe imezingatiwa kwa wale ambao nitakuwa sijawataja, lakini niwapongeze sana waandishi wa habari, mmekuwa mkihabarisha shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika katika kata yetu, halmashauri, wilaya, mkoa na nchi nzima ya kwetu Tanzania. Mama Samia hoye! Mama Samia hoye! Mama anafanya kazi, afanye kazi? Anapiga kazi, apigi kazi? Nchi inasonga mbele, haisongi mbele? Deo Mwanyika hoye! Tunalo jembe, hatunalo jembe? Sasa mimi leo niseme, naamini leo tunasikika live kupitia Radio Uplands, lakini mimi niseme, najua hata huko hawasikii. Nikisema Deo Mwanyika tunasema tunakwenda naye. Nikisema Mheshimiwa Rais wetu mnasema mitano tena, si ndivyo eh? Haya basi nitaanza. Mama Samia, Mama Samia, Deo Mwanyika, Deo Mwanyika. Jamani, wapo watakaomweza Mama Samia? Wapo watakaomweza Mama Samia? Sasa tuna jembe letu. Mheshimiwa Deo Mwanyika ni mbunge makini, jasiri, mahiri, lakini moyo wake umejaa mapendo na nia ya kuleta maendeleo kwa wana Njombe. Piga makofi kwake. Deo Mwanyika, Deo Mwanyika. Mambo vipi jamani? Nimalizie nisimalizie? Nimalizie nisimalizie? Anataka kusikia sauti. Erasto Mpete, Erasto Mpete. Asante sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka wa 2025, kata ya Utalingolo kupitia diwani ninayeongea hapa leo tunawasilisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025 kwa mambo yaliyofanyika ndani ya kata yetu ya Utalingolo. Mengi yapo kwenye makala ambayo imeandaliwa, ambapo tutaona na kusikiliza yale yaliyotendeka. Yaliyopo kwenye makala ni baadhi tu ya mambo ambayo yamefanyika ndani ya kata ya Utalingolo, lakini tumeandaa kwa kushirikiana wote na wenzangu viongozi ngazi ya kata kitabu kinachoelezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hiki kimeenda kwa kina, lakini hatujamaliza mambo yote. Nisemee tu, katika kipindi hiki cha miaka 5, Mheshimiwa mgeni rasmi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kusaidiana na Mheshimiwa mbunge wetu mahiri makini Mheshimiwa Deodatus Filipo Mwanyika, tumepata zaidi ya bilioni 3 zimeingia ndani ya kata hii ya Utalingolo. Ndugu zangu, ninaposema bilioni 3 wengine wasije kafikiri nasema milioni 3. Bilioni 3 imeingia kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya kata ya Utalingolo. Pigeni makofi na vigelegele. Miradi mbalimbali imetekelezwa ambayo kiufupi nitaielezea, lakini mingi tutaiona kwenye makala yetu itakayowasilishwa hapa. Tukianza upande wa afya. Upande wa afya, madawa, vitendea kazi kwa maana vifaa tiba na vitendanishi ni zaidi ya shilingi milioni 400 zimeingia katika kata yetu, kwa maana vituo vyetu vitatu vya kutolea huduma, zahanati ya Mfeleke, zahanati ya Utalingolo na zahanati ya Unole, lakini ni pamoja na kituo chetu cha afya cha Ihalo, ni zaidi ya milioni 400 imeweza kuingia hapa kata. Lakini pamoja na hayo, katika kipindi hiki kwa kushirikiana na wenzangu wote, kituo chetu cha afya kilikuwa kina changamoto ya wataalamu ngazi ya kata, kwa maana kituo cha afya. Tulivyomshirikisha Mheshimiwa mbunge wetu Deodatus Filipo Mwanyika, kilio chetu alikipeleka mbele kikasikika. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni ajabu, waganga au wataalamu wa afya, wataalamu 10 wote walipangiwa kituo cha afya chetu cha Ihalula, wataalamu 10. Kwa hiyo ni namna gani tunaweza tukaona Mheshimiwa mbunge jinsi anavyofanya kazi. Lakini pamoja na haya, kata yetu ilikuwa ni miongoni yenye kituo cha afya ambacho kinafanya kazi, lakini tulikuwa hatuna gari la ambulance. Lakini hivi punde tumepata gari la ambulance lenye zaidi ya milioni 200. Piga makofi na vigelegele. Tunaposema gari lipo ambulance, manake sasa akina mama wala tusijibanebane. Mkoa wetu wa Njombe una watoto au una watu pungufu, tuko 800,000 tu, kwa ambulance tunayo. Kwa akina mama, hebu niwaombe tusijibanebane. Hata mke wangu mimi nitaenda kuongea naye. Lakini pamoja na hayo, tumeweza kupata x-ray ya kisasa kabisa, generator standby generator lenye zaidi ya milioni 60, generator standby ambalo umeme ukikatika lenyewe linajiwasha automatic. Akina mama hapo vipi jamani? Mtabana au hamtabana? Mtabania hamtabana? Lakini pamoja na hayo, tukija upande wa barabara, ndugu zangu wanakata Utalingolo, hebu ningeomba huyo mtu wa makala, hebu aiache kwanza, hebu iache kwanza hiyo.
Mimi naomba watu wote waniangalie mimi na wanisikilize mimi. Hayo yatafuata. Nikimaliza tu MC atatuongoza ndio tutaanza kusikiliza kule. Tukija upande wa barabara, ndugu zangu wanakata Utalingolo, mheshimiwa mgeni rasmi wa leo, katika kipindi hiki cha miaka 5 tumefanya kazi kubwa sana ya kuboresha miundombinu ya barabara. Nadhani sote tutakuwa mashuhuda. Kabla ya mwaka 2020 barabara hii ya kutoka mjini kuingia ndani ya kata yetu kuelekea Luponde na Lugenge ilikuwa changamoto. Kweli sio kweli? Lakini hivi tunavyoongea, barabara hii kwa msimu huu kwa mara ya kwanza imekuwa barabara iliyo bora na haijaharibika kama ilivyokuwa inaharibika miaka mingine. Kweli sio kweli? Lakini pamoja na hayo, tumefungua mtandao wa barabara katika kata yetu. Hatua kwanza tulianza kutengeneza barabara ambazo zimefunguliwa kwa mara ya kwanza kwa maana ya greda. Barabara ya Ihalula Nole Lugenge yenye urefu wa kilomita 15, lakini tukafungua barabara ya Nole kwenda Kisilo yenye urefu wa kilomita 4. Hapo vipi jamani? Lakini tumeendelea kufungua barabara mpya ambazo wengine toka wanazaliwa maeneo yao ndio ilikuwa mara ya kwanza kuona greda. Kweli sio kweli? Tumefungua barabara ya kutoka Utalingolo kuelekea Igagala yenye urefu wa kilomita 7 kwa mara ya kwanza. Hapo vipi jamani? Imefunguliwa barabara kwa greda kwa mara ya kwanza inayotoka Nole kwenda Igagala kilomita 4. Hapo vipi jamani? Sasa mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ujumla wake mtandao wa barabara hizi nilizozisema kwa miaka tofauti tofauti ni jumla ya zaidi ya milioni 825 zimeingia ndani ya kata ya Utalingolo. Pigeni makofi na vigelegele jamani. Pamoja na hayo, shughuli mbalimbali zimefanyika upande wa elimu. Upande wa elimu ni zaidi ya shilingi milioni 900 zimetekeleza miundombinu mbalimbali. Ujenzi wa madarasa tutayaona kwenye makala yetu, ujenzi wa vyoo na nyumba za walimu. Nikizungumzia swala la sekondari pale, nafikiri wote tumekuwa mashuhuda, tutashuhudia madarasa zaidi ya 15 yamejengwa, lakini mabweni matatu yamejengwa, lakini hivi sasa tunaendelea na ujenzi wa balo la chakula na ukamilishaji wa nyumba ya mwalimu, milioni zaidi ya 900. Hapo vipi jamani? Hapo vipi jamani? Nisiseme mengi upande wa kilimo, upande wa mifugo, maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii zaidi ya milioni 250 zimeweza kutolewa na watu wameweza kunufaika kwa shughuli mbalimbali kutoka kwenye mikopo ya 10%. Hapo vipi jamani? Hapo vipi jamani? Hapo sawa si sawa? Tukija kwenye swala la udumavu, kata ya Utalingolo ndio kata pekee ambayo imeweza kupambana kuhakikisha kwamba tunatokomeza udumavu. Tulivyoshirikiana na wenzetu ndani ya Kamaka, changamoto ni nini? Na hili niongee kwa faida ya halmashauri mji ya Njombe, tulichochanganua na kubaini kwamba makundi 6 yale ya vyakula ni kundi moja ambalo ndio lina changamoto na ndio ni changamoto kuu, kundi la protini. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Kundi la protini ndio ambalo limeonekana kuwa na changamoto kubwa, na kata yetu Utalingolo kwa awamu ya kwanza udumavu ilikuwa ni 43%, lakini tunavyoongea hivi udumavu umeshapungua na tunaelekea kwenye 36%. Kwa nini tulikifanya? Ndugu zangu, hapo naomba tutulie vizuri. Nini tulikifanya? Kwamba changamoto ya udumavu imeonekana inagusa zaidi wale ambao ni kaya zenye uchumi wa chini, na kaya zilizo na uchumi wa chini zina changamoto kubwa ambayo wanashindwa kupata protein ambayo inawezekana ni ya mimea au ya wanyama. Kwa sisi kama kata ya Utalingolo tukajikita kuhamasisha shughuli ambayo inaweza kuwa rahisi kwa huyu mtu wa chini ili aweze kupata kitoweo cha nyama ambayo ni protini. Kwa hiyo tukaanzisha mradi wa ufugaji wa simbilisi. Simbilisi hoye! Simbilisi hoye! Simbilisi ni sungura wadogo Ambapo wote tunafahamu na wote tumekuwa tukifuga. Lakini utamaduni wa sisi wa Kitanzania walio wengi tumekuwa na utamaduni wa kudharau vitu vya chini, tunataka vitu vya juu. Sasa kuna ndugu zetu hawa ambao kiuchumi wako chini, hawana uwezo wa kufuga kuku, hawana uwezo wa kufuga sungura, hawana uwezo wa kufuga hata mbuzi, ng'ombe na kuendelea. Ukimpelekea ng'ombe mtu ambaye ana uchumi wa chini, ni sawa unataka kwenda kumdidimiza kiuchumi. Vinginevyo msaidie, kwa maana awe na mtaji wa kuendeshea huyo ng'ombe na hiyo mifugo mingine mikubwa. Kwa hiyo sasa katika kata yetu tulianzisha huo mradi wa ufugaji wa simbilisi kuelekeza kwenye kaya ambazo hazina uwezo, lakini tunapoongea hivi sasa tumehamasisha na simbilisi ziko nyingi za kutosha, lakini tujipongeze wanakata Utalingolo. Sisi tumeweza kuvimudu na kuvipenda vyetu tulivyo navyo. Hivi ninavyoongea imekuja project ambayo sasa wameelekeza macho Utalingolo kwamba zinatakiwa simbilisi zaidi ya 400 ambazo zinatakiwa zikatekeleze miradi kama hii tuliyoanzisha kata ya Utalingolo. Hapo vipi jamani? Niishie hapo. Tukija kwenye swala la kata ya Utalingolo bila uchafu, kata ya Utalingolo bila uchafu,
Utalingolo bila uchafu inawezekana.
Tulipoanzisha swala zima la usafi wa mazingira ilikuwa ni changamoto. Tukianza na swala la vyoo bora ilikuwa changamoto. Wananchi kadhaa walikuwa wakilalamika mpaka wanafika kwa diwani, kwa mtendaji kata, tumevunjiwa vyoo vyetu vilivyokuwa vya mashimo, sasa hatuna mahali pa kwenda. Ndugu zangu, tunapohitaji maendeleo, changamoto mbalimbali zinaweza zikatokea. Lakini leo hii wana Utalingolo, ukimwambia mwana Utalingolo ameenda mahali anauliza kwanza, hivi choo hapa ni cha kulenga au cha kuflash? Atauliza hivi. Leo ninapozungumza hapa, kata ya Utalingolo yote vyoo vimeboresheka. Vyoo vyote sasa ni vya masinki, ni vya kumwaga maji, tofauti na vile vyoo vya kulenga. Vyoo vya kulenga vipo havipo? Zaji hoye! Mheshimiwa mgeni rasmi, tunafanya mambo yote, tunamaliza mambo yote. Kwa hiyo kata ya Utalingolo ni kata ambayo inafanya vizuri hata kwenye michezo. Kwa msimu uliopita, kwanza msimu wa nyuma kabla ya uliopita, kata ya Utalingolo ilikuwa bingwa wa tarafa ya Igominyi. Piga makofi na vigelegele. Lakini msimu uliofuata kata ya Utalingolo, msimu uliopita kata ya Utalingolo imekuwa ni bingwa wa tarafa ya Igominyi, lakini imekuwa ni bingwa wa jimbo la Njombe. Lakini na msimu huu ndio tuko mdogo mdogo, tuko mdogo mdogo. Tuwapongeze sana vijana kwamba jana wameweza kufuzu hatua ya robo finali. Kwa sasa tunaelekea hatua ya mbele, hatujui ya mbele yatakavyokuwa. Piga makofi na vigelegele. Mheshimiwa mgeni rasmi, yapo mengi ya kuongea, niombe tu kusema haya ni utangulizi, lakini tutaangalia kwenye makala. Nitumie nafasi hii pamoja na kwamba kule nimesema nishukuru viongozi wote, nikianzia Mheshimiwa Rais, mbunge.
Ndugu viongozi, kabla sijaongea, natambua sana uwepo wa viongozi mahali hapa. Natambua uwepo wa mwenyekiti wa vijana mkoa yangu Mgaya, lakini natambua pia uwepo wa mwenyekiti wetu wa vijana wa wilaya ya Njombe, mwenyekiti wa UWT wa wilaya yetu ya Njombe, natambua uwepo wake. Enda wapi, lakini pamoja na kamati ya siasa, wajumbe, baadhi ya wajumbe wa kamati ya siasa ya wajumbe wetu wa kamati ya siasa ya wilaya.
Mnasema mitano tena. Mama Samia! Mama Samia!
Nasema hana baya. Deo Mwanyika, Deo Mwanyika, nikisema Mpete. Kwa kweli watu wa Utalingolo nachukua nafasi ya kuwashukuru sana. Yote ambayo mnaona utekelezaji wa ilani umesomwa hapa umefanyika kwa connection.
Nilidhani akina mama watakuwa mmesimama mko naye hapo, aseme mnaserebuka naye. Leo siku ya sherehe.
Erasto Mpete mwenyewe, Mwanyika na rais wetu Mama Samia. Mama Samia oye! Lakini ndugu zanguni wana Utalingolo, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mpete aliyofanya yanaonekana. Waswahili wanasema mwenye macho haambiwi tazama. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Ikimpendeza Mungu, basi muungeni mkono. Mpete oye! Mpete juu! Deo Mwanyika oye! Mama Samia oye! Kwa kuwa kila ukipita barabara zipo, zahanati zimejengwa, kituo cha afya kipo, kaza wa kaza. Kwa hiyo ndugu zanguni, kila mmoja atumie akili yake. Akili za kuambiwa changanya na zako. Asanteni sana, na mimi Mungu ikimpendeza nitatia nia wakati ukifika. Kwa hiyo akina mama na waombeni mniunge mkono. CCM oye!
Utalingolo. Awali ya yote nipende kuwashukuru kwa taarifa aliyoiwasilisha, na haya ndio mlioweza kuyapata wana Utalingolo. Hamna kila sababu ya kumfanyia kibaya Mr. Mpete. Mpete endelee kudumu Utalingolo, tuendelee kuwa zaidi ya hili. Lakini pia ninawaomba wamama, tumepata rais wetu mwanamke, hatujawahi pata rais Tanzania wa kike. Tumepata kwa bahati mbaya, lakini bahati mbaya hii imetupa mwongozo wanawake. Ninawaomba mwezi wa 10 tusimsahau Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tunajivunia hatutapata tena mwanamke wenzetu wa kuchaguliwa. Tukapige tiki kwa mwanamke mwenzetu ili wanaume wajue nini kimefanyika. Asante sana mkuu wa wilaya, kila la heri. 2025 Mama Samia akapate boksi la kujaza kura kwa ufanisi wake. Asanteni sana wana Utalingolo. Lakini pia na mimi Catherine Simon Mwarufuna, diwani viti maalumu, natokea tarafa ya Igominyi, kata ya Luponde. Ndugu zanguni, Mungu kimpendeza, naomba kuchukua fomu na mimi nimo kwenye nia hiyo 2025. Asanteni sana, naombeni kura zenu.
Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au ndugu yake na lockdown, hayupo Tanzania. Hakuna lockdown au baba yake na lockdown au ndugu yake na lockdown, hayupo Tanzania.
Alafu DJ wewe, DJ utakuwa na mambo yako tu.
Utalingolo oye! Sijasikia vibe huku jamani. Utalingolo oye! Ah, jamani mimi ni kijana. Kwa hiyo tunapokuwa tunaliamsha Utalingolo oye, wote tunanyanyuka. Utalingolo oye! Utalingolo oye! Mama Samia! Mama Samia! Mama Samia! CCM oye! Jamani, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ya Mji Njombe na kaka yangu Erasto Bernard Mpete, shughuli hii sio ndogo. Mpigieni makofi mheshimiwa. Nilikuwa ninauangalia utekelezaji hapa, japo nimefika kwa kuchelewa, Lakini nimeangalia kidogo tu. Hii shughuli sio ndogo. CCM oye! Wataweza? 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 Huu mziki mnene huu. Mwenyewe nimeutazama nimeamua nikimbilie Uwemba. CCM oye! Sasa jana Uwemba na sisi tulikuwa tuna tukio kama hili. Tunaenda na nani? Tunaenda na nani? CCM oye! Mbona kama kinyonge hivyo jamani? Jamani, tunaenda na nani? Tunaenda na nani? Tunaenda na nani? CCM oye! Jamani, nimepewa tu nafasi ya kujitambulisha kwa majina. Naitwa Jackson Nicholas Mtewele, diwani wa kata ya Uwemba, halmashauri ya mji wa Njombe, na ndio kata pekee tunayojenga magorofa, na ninaona mkitupa mitano tena kwa mheshimiwa, basi na Utalingolo tutaleta gorofa. CCM oye! CCM oye! Mbona kama kinyonge jamani? CCM oye! CCM oye! Jamani, niwashukuru sana. Lakini naomba niongee kwa kifupi sana na niweze kurudisha kwa mgeni rasmi ili tuendelee na utaratibu. Jamani, tuko madiwani 13. Tuko madiwani 13, madiwani wa kata. Ukijumlisha na madiwani wa viti maalum, jumla yake tuna madiwani 18, 19 pamoja na mheshimiwa mbunge. Sisi kama madiwani tuliweza kumwamini mwenzetu kuwa mwenyekiti wetu wa kutuongoza pale mbele. Hilo ni jambo kubwa na ni heshima kubwa ambayo tumewapa wana Utalingolo. Ilikuwa inawezekana hata mimi Uwemba, ilikuwa inawezekana hata kata nyingine, lakini madiwani wote 19 tulipeleka kwa Erasto Mpete. Kwa hiyo tutawashangaa sana ndugu zetu wana Utalingolo. Tutawashangaa sana ndugu zetu wana Utalingolo kama mkashindwa kuitetea ile heshima tena iweze kurudi Utalingolo. Kwa hiyo niwaombe sana. Mimi nampenda sana Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete. Alisemaga, chukua ya kuambia ongeza. Jamani, makofi kwa mheshimiwa diwani wetu. Mimi simpigii kampeni, lakini ninazungumza kile ambacho ninakiona. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wa Utalingolo, wakati ukifika mheshimiwa atakapotangazania, basi tunaomba wote twende na nani? Mbona msemi jamani, wote twende na nani? Twende na nani? Twende na nani? Twende na nani? Mpete oye! Mpete oye! Huku mnaniangusha, huku mnaniangusha. Baba yao, kwa sababu hii kata ilizaliwa kutoka Uwemba, na ndio maana sisi tumeanza kujenga magorofa na wao watafuata. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Ni maendeleo makubwa sana. Lakini mimi nitakuwa tofauti na watu wengine wote kwa sababu mimi ni refa. Huu mchezo unakoenda huko mimi ni nani? Refa. Muda utakapofika wa ushirikiano mkubwa sana na kata hii, na nyinyi ni mashahidi. Tumekuja kwenye ziara, tumekuja kwenye mikutano. Chama cha Mapinduzi mkoa wa Njombe kiongozwa na mwenyekiti wake Deo Sanga, katibu wake Julius Peter na mwenezi wake Josiah wamenituma nije kuwawakilisha. Kutokana na majukumu walionayo wameshindwa kufika hapa leo siku ya leo. Kwa wameniambia nije kuwawakilisha, na uwakilishi wao huu kama nilivyowaambia, mengine sitayasema, ila nitasema Utalingolo wanawasalimia sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini kwa kumalizia kabisa, naomba niwasimamishe madiwani viti maalum na diwani wa Uwemba. Diwani wa Uwemba, mimi kama mwenyekiti wangu wa vijana ni diwani ninayejivunia sana, kwa sababu ndio diwani kijana ninayemtegemea, si ndio jamani? Katika madiwani wadogo kuliko wote mkoa wa Njombe, diwani ninayemtegemea ni diwani wa wapi? Yaani nikiwaza hivi mtu akiwa anamgusa hadi mimi mwenyewe moyo kidogo unachomoka. Kwa hiyo sisi kama vijana tutaendelea kumuunga mkono kwa sababu kazi anayofanya ni kubwa na nyinyi wenyewe mnaona. Sisi kama vijana tuna haki. Sikilize maneno, kuna watu wengine hawana hata uwezo wa kufanya wanayosema wanaweza kuyafanya, msiyasikilize. Riziki ya uongozi inatolewa na mtu mmoja tu, Mungu wa mbinguni. Kwa hao wote viongozi waliopo, hata mkuu wa wilaya ukimuuliza ukute alikuwa mwalimu wa sekondari, lakini leo ni nani? Riziki hiyo amepewa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo hakuna binadamu wala kinyagaragosi yoyote anaweza kazuia riziki yako. Hata kama mtu asipokuunga mkono kwenye uchaguzi tunaouendea, siye yeye aliyekufanya usiwe, ila Mungu kuna kitu kakuepusha nacho. CCM oye! Baada ya kusema hayo, mtumishi wa Mungu, naomba nimalize, niwatakie sakramenti njema ndugu zangu, nawapenda sana.
Lakini Biblia inasema aliye nacho ataongezewa. Mpete alituchangia lori la tofali, akatuchangia mchanga, akatuchangia mifuko ya simenti, akatuchangia na gari kwa ajili ya kubeba mbao pale Taniwati, gari la kwake, mafuta ya kwake. Kwa hiyo kwenye swala la maendeleo tulipokuwa tunaangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha mwaka 2020 2025, Mpete ameweza katika nyanja zote, amewatazama na viongozi wa chama. Kwa hiyo mimi kama mwenyekiti wa UWT niseme kwa hiki ulichokifanya hapa, ndugu zangu wana Utalingolo, amesema mwenyekiti wa vijana kwamba muda bado, lakini mimi kwa sababu yaliyofanyika hapa yamefanyika na Mheshimiwa Rais, yamefanyika na mbunge, lakini yamefanyika na Mpete. Kwa hiyo anachofanya Mpete amekifanya na Mheshimiwa Rais na amekifanya Mheshimiwa mbunge. Jamani, kumpongeza Mpete ni kumpongeza Mama Samia. Mpete oye! Kwa hiyo ndugu zangu, yaliyofanyika hapa mimi nilivyokuwa naangalia, babangu mimi natoka kata ya Matembwe, lakini kwa sasa natoka kata ya Ramadhani. Sijaona kabisa, sijaona. Ujue nimeangalia, nimeona kabisa ni uwasilishaji, yaani uwasilishaji mkubwa. Kwanza makala ilivyoandaliwa, lakini miradi iliyotekelezwa mmoja baada ya mwingine, lakini umegusa pia masuala ya kijamii, ameingia mpaka kwenye michezo, kwamba kumbe kupitia michezo tunapata maendeleo. Nani kama Mpete? Nauliza tena, nani kama Mpete? Mambo aliyoyafanya Mpete sio ya kitoto, yanafaa kuigwa. Mimi mwenyewe ni kiongozi, leo nimekuja kusoma na darasa hili limeniingia, na mimi naenda kufanya ili kuleta maendeleo kwa jumuiya ya wanawake. Kwa hiyo Mpete, mimi nakupongeza sana. Lakini jambo la pili na la mwisho, pamoja na haya yote yaliyosemwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kama mwenyekiti wa UWT wilaya ya Njombe nimewaona wanawake wenzangu wengi hapa. Wanawake wenzangu, mwaka 2025 tuna jambo letu. Sema tuna jambo letu. Kwa Mwanyika tunafanya nini? Kwa Utalingolo diwani Mpete tunafanya nini? Kwa Mama Samia tunafanya nini tena? Yaani sisi tunafanya nini? Kwa Mama Samia tunafanya
Fanye lini? Tunatiki.
Uchaguzi mkuu haimaanishi kwa sababu ni haki ya kikatiba ya kila mwanachama wa CCM kugombea, basi viongozi waliofanya vizuri tuwabeze na kuwatoa kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi. Binafsi niwaambie watu wa Utalingolo, huyu bwana Mpete tunatiki na tunaenda naye Oktoba, na tunawaomba watu wa Utalingolo mumuunge mkono diwani wenu. Hana faida kwetu sisi kwa anayoyafanya, anafanya kwa faida ya watu wa Utalingolo. Utekelezaji huu wa ilani, namna tulivyoona, tumekuwa na diwani wa CCM hapa kwa 2010 mpaka 2015. Yaliyofanyika na Mpete hakuyafanya. Tumekuwa na diwani wa chama cha upinzani 15 20, yaliyofanyika na Mpete hakuyafanya. Huyu ameyafanya haya. Tunamlinganishaje na mtu mwingine ambaye hakutufikisha alipotufikisha Mpete leo? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mheshimiwa DC, sisi kama Chama cha Mapinduzi katika vikao vyetu tumeona Mpete hafanani na mtu na hana wa kufanana naye. Amekuwa ni mtu mwenye msaada kwa Chama cha Mapinduzi, ni mtu mwenye msaada kwa watu wake wa Utalingolo, lakini ni mtu mwenye msaada kwa serikali yetu ya halmashauri ya mji wa Njombe pamoja na wilaya ya Njombe kwa ujumla. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunaamini tutaendelea kumtumia, wana Utalingolo watamleta, tuendelee kumtumia. Ndugu zangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Ukifika wakati nendeni mkagombee, hamzuiliwi. Kwa sababu kuna mwingine nimemsikia hapa amesema kwa namna Mpete alivyofanya anamuombea miaka mitano mingine. Kwa hiyo shughuli nzuri za Mpete zimekuwa nyingi mno mpaka naye amechanganyikiwa, ameomba kugombea tena, naye hana kosa, ni wakati wake umefanyaje? Umefika. Tunaelewana jamani? Mpete ameupiga mwingi mpaka shabiki naye anaona da, ngoja niingie labda na test, inawezekana nikafika pale. Lakini Mpete umetisha vibaya mno. Na nimesikia pia wako watu waliwahi kuwa madiwani, kwa sababu ya namna Mpete alivyoupiga mwingi wanahamasisha hamasisha huko watu waseme vibaya. Mpete, songa mbele, vijana tunasimama na wewe. Na raundi hii ukiona vijana tumesema tunakwenda na wewe, hayupo atakayetuweza. Nimesikia umeleta mikopo, nimeona pale milioni 257 Utalingolo. Endelea kuwapa vikundi vya vijana tunufaike. Lakini pia nimeona barabara. Jamani, barabara sio lazima muone lami. Kuna maeneo huko hayapitiki hata wakati mvua hakuna. Miundombinu lazima ipewe bajeti ili itekelezwe kwa wakati. Kwa hiyo endeleeni kuvumilia. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu, italeta lami wakati ukifika, lakini kwa sasa Mpete, endelea kusukuma fedha nyingi zije. Hizi B3 kama umeziweka kwa miaka mitano, tunatarajia unapokuja kutusomea 30, kwa sababu tuna uhakika utakuwepo, zije kuwa ni B6. Ikiwezekana tena mwenyekiti wa chama wakata wa wakati huo naye achanganyikiwe, aombe tena kufanyaje? Mheshimiwa DC, mimi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya Njombe, hatuna baya na Mpete, hatuna baya na Chama cha Mapinduzi hapa Utalingolo. Kamati ya siasa, kawatendeni haki wagombea, kawatendeni haki wana CCM, tuondoe makundi Utalingolo, tusirudishe chama pinzani, tuendelee kuwa na Chama cha Mapinduzi ndani ya kata yetu ya Utalingolo. CCM oye! Mwenyekiti wa CCM oye! Lakini namuwakilisha jamani, ila kuwakilisha kuzuri da. Shukrani sana na Mungu awabariki.
Naomba mulizi kwa ajili ya kumwakilisha, lakini na mimi nilikuwa na mpango wa kuja mimi kama mjumbe wa kamati ya siasa, kwa sababu amesafiri, hayupo katika eneo letu la Njombe.
Kwa mimi naungana kabisa na wajumbe wote mliomaliza kuongea ya kwamba tunakupongeza Mheshimiwa Diwani kwa uwasilishaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuwasilisha shughuli ambazo umezifanya kwa miaka mitano, ambazo pia zingine zilikuwa ahadi zako, ahadi za chama, lakini zote zilikuwa ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa kweli mimi binafsi nimeridhika kwa sababu zimetekelezwa kwa ufasaha na kwa umaridadi mkubwa sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniambia nikupongeze kwa kazi kubwa hiyo uliyoifanya. Na kwa sababu aliona kitabu chako cha utekelezaji wa ilani, akasema mimi nimeridhika na kazi kubwa iliyofanywa na wewe kama diwani, lakini iliyofanywa na serikali kwa ujumla. Ni kazi kubwa sana. Lakini cha kwanza naungana sana na wananchi wote ambao nimewasikia kwenye documentary ambayo tulikuwa tunaisikiliza sote. Nimeona wenye viti wa vijiji wameridhika sana na utekelezaji wa ilani. Lakini niliona mwenyekiti wa chama kata Utalingolo naye ameridhika sana na utekelezaji wa ilani. Kwa mimi ni nani sasa ninayekataa kusema sijaridhika na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi? Ingekuwa kikwetu ningewauliza, ayuwipe asiyuwipe? Ayuwipe asiyuwipe? Hongera sana Mheshimiwa Diwani. Mpete ayuwipe asiyuwipe? Kwa kazi kubwa imefanyika. Na mimi nakushukuru kwa kazi kubwa uliyofanya. Naungana nao kabisa wote waliosema ya kwamba kazi kubwa imefanyika na wanakuunga mkono kwa hatua hiyo. Na kweli sisi sote ni mashahidi. Tumeona kazi iliyofanywa vizuri na serikali sana. Umefanya kazi kubwa. Ukiangalia leo hapa tumeonyeshwa kidogo tu. Wakati kwa watoto tunaangalia movie, tulikuwa tunaangalia trailer. Yaani hii ilikuwa ni trailer tu. Ukienda na sehemu nyingine ni ya kushangaza. Sasa Kibena sijui kushangaza, si unasema aganisizwe asiganisizwe? Sio Kibena hicho? Ni ya kushangaza sio? Aganisize asiganisize? Akushangaza hayo mambo ni ya kushangaza. Hii ni trailer tu. Lakini kuna kata imepata, hapana. Kata zingine hazina. Lakini kata ya Utalingolo mnavyo hivyo vifaa. Na ndio maana sasa vifo vya mama na watoto vimepungua sana katika nchi yetu. Kwa sababu uwekezaji mkubwa umefanyika kwenye kata. Vituo vya afya vimejengwa. Vifaa tiba vimeletwa. Madawa yote muhimu kwenye kata yote yameletwa. Ni zaidi ya 95%. Hii yote ni kuhakikisha kwamba Mtanzania anakuwa na afya njema, Mtanzania anahakikishiwa usalama wake na afya yake na kuwa na maisha bora.
Haya, polepole, twende tukakae, twende tukakae. Haya, asante sana, asante sana.
Taifa lina wimbo wa taifa, basi na sisi kupitia Mpete pia kwenye kata yetu tuna wimbo wa kata, wimbo wa usafi. Tuanze na huo wimbo, tutafuata na wimbo unaofuata. Usafi, usafi, usafi. Producer Nadi, Mr. Lazo, Mr. Lazo, twende. Usafi, usafi, usafi. Bila uchafu.
Inawezekana. Ihalula bila uchafu, inawezekana. Makanole bila uchafu, inawezekana. Makeleke bila uchafu, inawezekana. Mazingira yawe safi. Pongezi kwa diwani, pongezi kwa viongozi wakati na wandani wanaosimamia mikakati harakati za mtu mweusi. Usafi sibaki nyuma, mazingira yawe safi. Nyi wenyewe mnaona tukikaa tunavuta hewa safi, tupande miti basi ili kuweka usalama salama na isiwe wasiwasi, tujipigie makofi wananchi, ikibidi kabisa nisikie kelele tena tena, tupe wote usafi, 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 bila uchafu sisi inawezekana. Usafi, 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 bila uchafu sisi inawezekana.
Maisha bora ni usafi,
Usafi ni maisha bora. Uchafu huchochea magonjwa ya mlipuko, mfano mtu mzima
unapopata kichocho au kipindupindu, kuhara na kutapika, hayo yote
yatapita. Usafi ndio suluhisho. Na mara kwa mara mikono iweke safi, mazingira yanayokuzunguka yawe safi. Unafanya usafi, unafyeka nyasi, unaokota makopo, unatupa dampo. Hayo ni hatari kwa watoto, ikibidi choma moto. Wachafu wapo kule, sisi huku ni wasafi, hatuna wasiwasi, mazingira yawe safi.
Pongezi kata yetu, hatukai na wachafu. Hii ni hatua kubwa ya kuepuka maradhi.
Hata afya hutegemea usafi, hata mazingira yetu basi yawe safi.
Ni kama imeisha hivi wazee, hapa mziki ni burudani na elimu.
Twende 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 Mpete. Sisi kabisa, sisi kabisa, Mpete Pete, mitano mingine Mpete Pete, mitano mingine sisi kabisa, sisi
Kijamii tuna barabara
zinazopitika,
ngazi ya afya tuna zahanati, kituo cha afya wametekeleza,
wameahidi pia wameweza. Kiuchumi ni safi,
pia ni safi, kulinda usawa na utu pia ni haki, uongozi bora dumisha pia amani, kituo afya ni safi, elimu ni safi, usafi ni haki, uchumi ni safi, pia barabara ni safi safi. Wangu na CCM kijana, nakupenda sana hiki chama la machama,
Nikipata kupendaye nitadumu sana, ndio maana nasema nakupa mitano tena la
sisi Sisi kabisa, sisi
Hey! kabisa, Pete Pete, mitano mingine Pete Pete, mitano mingine
sisi
sisi
kabisa, sisi
kabisa, Pete.
Sekta ya kilimo na mifugo, sekta ya maendeleo na jamii, wakala wa maji ni RUWASA, barabara vijijini kote, vijijini kote umeme, tamaduni, michezo, maendeleo.
Afya, usafi, mazingira na vyoo bora, Utalingolo bila uchafu, tena inawezekana. Twende tena, afya, usafi, mazingira na vyoo bora, Utalingolo bila uchafu, tena inawezekana.
Mitano tena tiki, na Deo mitano tena tiki, Mpete mitano tena tiki, yani tiki tiki tiki. Sisi tunasema kazi iendelee,
Kazi iendelee,
sisi tunasema kazi iendelee,
michango yetu mbele kwa mbele,
Tumegawa kimafungu, lakini tukianza na wewe mgeni rasmi, debe moja la viazi pamoja na debe moja la parachichi. Naomba zawadi zikabidhiwe. Naomba zawadi zikabidhiwe hizo. Lakini pia tumeandaa zawadi ya mwenyekiti vijana mkoa, debe moja la viazi pamoja na debe moja la parachichi. Popote pale alipo, naomba aweze kukabidhiwa.
Mwenyekiti wa vijana mkoa, pokea wa wilaya kwa niaba yake. Pokea wa wilaya, mkabidhi wa wilaya kwa niaba ya mwenyekiti wa mkoa wa vijana. Asante sana wilaya.
Pia tunaomba tukabidhi zawadi kwa mwenyekiti vijana wilaya, debe moja la viazi na debe moja la parachichi.
Asante sana mwenyekiti. Pokea tu. Na hivi mwenyekiti ameondoka, basi wa mkoa unganisha vyote.
Lakini kwa nafasi ya pekee pia tumeandaa zawadi kwa mwenyekiti UWT wilaya, debe moja la viazi pamoja na debe moja la parachichi.
Haya, huyo hilo hapa, debe moja la viazi na debe la parachichi.
Basi tulitamani tuandae kwa zawadi kwa wageni wote, lakini nyie mliopata naamini mtaweza kutuwakilisha. Asanteni sana.
Siku nyingine mwe mnakumbuka na MC.
Sawa.
Hilo la mwenyekiti wa vijana wa wilaya alikuwa hajapata, ile alikuwa mawili, mlipeleka moja. Wa mkoa, I mean wa mkoa. Alipata moja la viazi, alipata la parachichi, la viazi ilikuwa bado. Kazi ya MC ni kutangaza tu matukio, mambo mengine hayamhusu. Haya, mwenyekiti wa wilaya.
Ndugu zetu watu wa Utalingolo, namna ambavyo roho ya diwani wenu ilivyo ndivyo tunaiona kwa wananchi anaowaongoza. Tunaomba muendelee kuwa na roho ya aina hiyo ya majitoleo, na sisi katika kupita pita kwetu huko tutaendelea kusukuma tu miradi twingi twingi tuje huku kwa sababu ya roho ya huruma mlionayo.
Amina.
Tunashukuru sana.
Asante sana. Basi baada ya zoezi hilo, nafikiri protocol ifuate kama tulivyokuwa tumefanya. Naomba tusimame wajumbe wote kwa umoja wetu wakati wa mheshimiwa mgeni rasmi. Sawa. Tumesimama, wimbo wa Chama cha Mapinduzi tutakuwa tunapigwa hapa DJ, ule ambao nafikiri ni mzuri kuliko zote, lakini za CCM zote nzuri. Tunakutakia kila la heri sana mheshimiwa mgeni rasmi, umetutia moyo sana leo, tumechangamka hapa. Unajua mkiwa na mgeni rasmi alojichanganya kwenye hayo mnaona raha sana. Amina. Ndio maana hata MC leo unajisikia amani. Kuna wakati unakuwa MC mpaka unavurugwa. Mgeni rasmi unaogopa hata kumsogelea. Lakini huyu chama yaani damu damu. Wewe oya, lete ngoma hiyo. Naomba tusaidie kuchukua mizigo hii. Tusaidie mizigo hii tuchukue tupeleke kwenye magari. Tuchukue mizigo.
Mkuu, hawa ni mabalozi, msiondoke mpaka mtakapoambia muondoke. Wazee kama sisi hatuondoki, msiondoke. Wageni wa Haya, ndugu zangu, baada ya zoezi hili tuna chakula cha pamoja. Bahati mbaya kwamba mheshimiwa mgeni rasmi
Kwa hiyo ndugu zangu, utaratibu wa kupata chakula tulitarajia mgeni wetu rasmi ndio angeanza pale.